Sisi mahakamani, kama migogoro yote ya kijamii ingekuwa ikiletwa mahakamani, tusingeweza kabisa. Ukiangalia idadi ya mashauri tunayosikiliza na idadi ya mashauri ambayo nyinyi viongozi wa dini mnayasuluhisha, nyinyi mnafanya kazi kubwa sana kuliko mahakama, kwa sababu mnazuia watu wasiende mahakamani kwa kufanya upatanishi. Na niligusia swala la mirathi mahakamani. Swala la mirathi ndio swala ambalo linachukua muda mrefu sana mahakamani. Muda mwingi sana unapotezwa na watu mahakamani. Lakini jambo la ajabu ni kwamba dini zetu zimetoa utaratibu wa mirathi. Sasa unashangaa kwa nini tunashindwa kupatanishwa katika ngazi ya familia kwa kufuata misingi ya dini. Tunatoka nje tunaingia katika mfumo wa kinchi. Sasa tukiweza kuwarudisha waumini wetu, watu wetu katika misingi ya dini, tutasaidia sana kupunguza migogoro ambayo inaletwa mahakamani. Na kwa kuwa huu mwezi vile vile ni mwezi wa elimu, Sheikh Mkuu amesisitiza sana haja ya kufanya utafiti. Nilivyohudhuria ile futari na ndugu zetu wa Shia, nilifanya ka utafiti kidogo tu, nikagundua kwamba jamii ya Waathna Sheria wengine waliingia Dar es Salaam mwaka 1870. Kwa hiyo wamekuwepo Tanzania kwa muda mrefu kiasi kwamba ukimuona ndugu zetu jamii wanaonekana kama ni Wahindi, lakini wao pengine ni Watanzania zaidi ya wengine ambao sisi pengine tuliingia Tanganyika kwenye miaka ya 1900. Na ndio maana unakuta ule udugu wa watu wa aina mbalimbali ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ule msikiti wao una historia muda mrefu, na tukaongea na Sheikh Mkuu akasema kwamba upo umuhimu wa kufanya utafiti wa kuvumbua historia yetu vile vile, historia ya misikiti yetu, historia ya wazee wetu walivyopata dini, walipata kutoka wapi, walikuwa wakifuata utaratibu upi, ili tuweze kuwa na historia, kwa sababu bila historia utapotea, na bila historia maadili ya kutoka nje yanakuwa na urahisi sana kuweza kuingia na kutuvuruga.